Kwa majina ni Nywele Sauce. Kwa hivyo zoea hii lugha na uzoee kitu inasema. Umejua wanasema ati Ken Nywele Sauce anaongeanga mbaya. Wenye wanaongea mbaya kama Nuru Okanga hao watu hawezi uliwa. Lakini wenye wanaongea mzuri kama Yesu, hao ndio wenye Wakenya wanataka. Ogolla hakuwa anaongea kwa media. Sasa ako wapi? Si alikufa? Kwa hivyo watu wa Jacaranda hata uongee mbaya aje hautakufa. Lakini wale wenye waongeangi mbaya ndio wanatafutwa. Kwa hivyo nasema hivi. Point number 1. Nasikia Wakenya wanastumu kijana wa Ogolla ati kijana wa Ogolla aliongea mbaya. Mimi nataka kusimama na huyo kijana.
Aliruka mpaka kwa kaburi.
Tena nataka kusema huyo kijana aliongea kama mtu mwenye ameenda shule.
Hakuna.
Umejua sometimes kama umeenda shule usitumie akili kama helmet. Kwa Biblia naongea. Mimi napiganga watu. Kwa Biblia kuna wakati kwa Biblia Ayub alikuwa anataka kwenda shetani alikuwa anataka kwenda kuhangaisha Ayub. Na Biblia inatuambia kwamba shetani alienda kuomba Mungu ruhusa. Shetani wakati alienda kuomba Mungu ruhusa, Mungu alimwambia, enda uhangaishe Ayub, lakini roho yake uniwachie. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha binadamu yoyote kwa hii dunia hana nguvu ya kuua mwenzake. Ni Mungu peke yake ndiye akona nguvu ya kuua mtu. Kwa sababu kama shetani angekuwa na nguvu ya kuua Ayub, angeenda kuomba Mungu ruhusa.
Kunyonga utakufa.
But my friend, naongea. Na hiyo
kwa kusema ataoa Ayub.
Mmoja ongee.
Wewe pia usitudanganye bwana.
Mmoja ongee.
Usitudanganye.
My friend, Tutakosana.
Aseme ukweli.
Kena ongea jana.
Ukiongea hapa mimi si calling.
Hata ongeangi.
Na hiyo inakuja kutuonyesha ya kwamba shetani kama angekuwa na nguvu ya kuua Ayub, angeenda kuomba nani? Mungu ruhusa. Kwa hivyo Ogolla kama amekufa, amekufa kifo yake, hakuna mwenye ameua Ogolla. Point number 2.
Tom Mboya.
Sijui mwenye alimuua Tom Mboya, hata alikufa kama sijazaliwa. Kwa hivyo mtu asiwahi jaribu kusema ati Ogolla ameuliwa. Ogolla ni Mungu ndiye amemchukua. Na Mungu anachukuanga watu wazuri. Watu wabaya kama sisi bado tunawachwa hapa Jacaranda, tupige TikTok, tutusiane hapa hivi. Ile siku tumebarikiwa, wakati tutaokoka ndio Mungu atatuchukua. Kwa sababu Mungu akinichukua sahi na sahi sijaokoka, nitakuwa kama mzee tupatupa huko mbinguni.
Wewe huwezi okoka.
Na huko mbinguni ni kuomba na kusujudu ndio iko mbinguni. Mbinguni hakuna makreti tabia. Kwa hivyo kama wewe uko hapa Jacaranda, fanya kitu yote yenye unaweza fanya. Na ujue wewe huwezi kufa sahi kwa sababu wewe ni mtu mbaya. Hadi sahi Mungu aite mtu kama huyu, kuhusu kama hii. Mungu anaitanga wale watu wazuri kwa sababu hataki Mungu atakangi watu wabaya waungane na watu wazuri. Kwa hivyo Mungu anachukuanga watu wazuri anapeleka wapi? Mbinguni. Watu kama Tom Mboya ni watu wazuri walipelekwa juu.
Mimi ni mbaya.
Kwa hii dunia watu wazuri wote wamechukuliwa. Lakini sasa tumewachiwa tu Yesu mmoja, Raila Amolo Odinga. Watu wengine wote ni wabaya.
Yesu wa Tongareni.
Mtu mwenye amekufa, Yesu wa Tongareni muoga, aliambiwa aende asulubishwe, akaingia mitini. Kwa hivyo huyu ni mtu mbaya. Nataka kusema hivi. Kwa hii dunia hakuna mwenye ameua Ogolla. Ogolla amekufa kifo yake, Mungu ndiye amemchukua. Na accident ya ndege tumeona mingi, hata Murkomen juzi ameanguka na ndege. Hakukufa kwa sababu yeye ni mbaya, Mungu hajamuweka. Kwa hivyo ule mtu mzuri ni Ogolla na ndio Mungu akamchukua. Alafu kwa hii dunia ukitaka kuwa mzuri, kuwa kama mtu kama Ezekiel. That's why nakubaliana na Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel ndio pastor mwenye anaomba mpaka anasalimiana na Mungu kwa mkono.
Siku hizi unaenda huko.
Na hapa unapata huyo Pastor Ezekiel ni bilionea, lakini amekona anatoshana hivi. Na kuna hiyo pesa yote. Kwa sababu gani? Anaongea na Mungu saa yote, hana saa ya kukula. Na pastor mwingine anatoka Mount Kenya, Pastor Kanyari, tumbo inafika huku. Sijui huyo pastor anaombanga saa ngapi. Umejua pastor akitaka kuombea upone, inafaa anafunga. Kila mwezi anafunga, kila mwezi. Mtu mwenye anafunga mwezi mbili hata naona aje kama pastor nani? Kama Kanyari. Kanyari si pastor wa ukweli. Pastor wa ukweli ni Ezekiel. That's why amekonda. Kwa sababu kila time amefunga, kila time amefunga. Na mimi ningekuwa msichana na nizue naenda kuolewa na mtu kama Ezekiel, singekubali. Bibi Ezekiel tangu aolewe hadi waleo hajawahi itwa babe. Kwa hiyo nyumba ni pastor.
Bishop, Pastor Bishop, hiyo ndio juu. Pastor Dorcas, Bishop Ezekiel. Hiyo nyumba haina mapenzi. Hiyo nyumba haina ati babe, ati sweetheart, ati lollipop. Hiyo jina muiteni tu hapa Jacaranda. Lakini ukitaka kuharibia Mungu, lazima uchange jina yako.
Zawadi ni Biblia.
Point number 2. Hiyo ni point number 1. Na ile mambo inaongea hapa, hiyo ndio mambo ya ukweli.
Ya ukweli.
Si ukweli.
Wewe kama hutaki kusikia yangu, kuja hapo upige TikTok utoke uende.
Sisi wa TikTok si ukweli.
Nataka kusema hivi.
Sorry, niko hapa. Bana, unaongea mpaka unaangusha mic bana.
My friend, nani? Oya. Hapa hakuna Wabukusu.
Ah, wengi bana, usiniharibie heshima bana. Wabukusu tuko hapa wengi. Mimi ndio jema na Wabukusu.
Nini
Ongea, ongea, ongea.
Point number 2.